Teknolojia. Karibu katika dunia ya teknolojia. Kama unavyofahamu, uchumi wa dunia unavyokuwa kasi kutokana na mabadiliko na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Ungana nami mtangazaji wako Thabiti Malanda ili nikuhabarishe juu ya daraja refu zaidi ambalo halijawahi kutokea hapa duniani. Daraja hilo linapatikana katika mlango wa mto Pearl na linasifiwa kwa ufanisi mkubwa wa daraja hilo la Hong Kong Zhuhai Macau. Pia lina njia chini kwa chini ambapo njia hiyo inaunganisha takriban visiwa viwili vya Hong Kong na China ambapo bara lake limepitia Macau. Cha kushangaza zaidi, daraja hili limejengwa kuhimili mitetemeko ya ardhi, vimbunga ambavyo vinavyotokea mara kwa mara eneo hilo. Daraja hilo lenye teknolojia ya juu zaidi limejengwa kuhimili kugongwa na meli iwapo kama ajali itatokea eneo hilo. Ili kuwezesha meli kupita mlango huo wa mto, daraja hilo linafikia wakati na kuingia chini ya maji na kuwa barabara chini kwa chini yenye urefu wa takriban 6.5 kilomita kupitia visiwa viwili bandia, kwa maana kwamba visiwa hivyo ni vya kujengwa na sio asilia. Ujenzi wa mradi huo ulianza mwaka 2009 lakini ulicheleweshwa mara kwa mara. Pia kukawa na wasiwasi kuhusu usalama wake wa daraja hilo kwa kuwa gharama yake ilikuwa ikipanda mara kwa mara, na sasa imekadiriwa imegharimu takriban dola za Kimarekani bilioni 20. Sio tu kwamba ujenzi wa daraja hilo umepitia bajeti kubwa na muda mrefu kukamilika, pia daraja hilo limegharimu maisha ya watu. Maafisa wa Hong Kong na China wanasema kwamba wajenzi 9 walifariki wakati wa ujenzi wa daraja hilo. Daraja hilo linaunganisha maeneo matatu ya China, mawili ya utawala maalum ya Macau na Hong Kong, na eneo la tatu ni China bara. Mradi huo wa ujenzi hupatikana katika eneo ambalo hupitia ndege zikipaa na zikienda kutua katika uwanja wa kimataifa wa Hong Kong China. Kutokana na ndege kupitia eneo hilo, liliwalazimu wahandisi kuto kujenga daraja refu zaidi ili lisiweze kuzuia shughuli za ndege kupita eneo hilo. Hii ina maana kwamba daraja hilo linapitia maeneo yenye mfumo tofauti tofauti ya kisheria na kisiasa. Mabasi na magari ya kibiashara yanasafirisha abiria na mizigo kupitia daraja hilo. Si hata hivyo haziruhusiwi, magari machache sana ya kibinafsi ambayo yataruhusiwa kupita kwenye daraja hilo la Hong Kong Zhuhai Macau. Malengo makubwa ya kujenga daraja hilo ni kuokoa muda kupita mlango huo wa mto huchukua zaidi ya saa 4. Sasa kutokana na ujenzi wa daraja hilo, safari yako itachukua dakika 30 pekee kupita eneo hilo. Mlikuwa nami mtangazaji wenu Thabiti Malanda kwa kuwaelezea juu ya sayansi na teknolojia inavyokuwa kwa kasi hapa duniani. Usiache kubonyeza kengele hapo chini na pia kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare ili wa kwanza kupata video zetu.